Fresh.
Tupo Uhuru jijini Dar es Salaam, vijana ni wengi, nyobi ni nyingi sana. Ulipopanda kwa stage mwanangu, umewaamsha, tumeamsha hisia za watu. Unadhani nini kwanza, ladha gani Foby anaiproduce au anaitoa kwa watu wote Tanzania, kwa watu wote Dar es Salaam, Afrika na duniani kwa ujumla? Foby, unatoa ladha gani mpaka watu unawapa vibe kiasi kile?
Ni kwamba kitu nachokiimba kina make sense, umenielewa? Cha kwanza kabisa ni sauti. Unajua sauti na ujumbe mzuri sana. Sauti watu inawastua, umenielewa? Lakini pia ujumbe ule, yaani ule ujumbe naoutoa mimi ninavyoimba watu wanakuwa wanaelewa, wanaona da se jamaa anafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta nimeamsha watu yani. Yeah.
Na moja kati ya wasanii ambao wanasema always ni danger kwenye stage ni pamoja na Foby, Barnaba, wale The Mafik, kuna mtu pale Hamadai, watu hatari sana.
Yeah.
Kuna kitu gani umejifunza Foby before kuingia kwenye game kutoka kwa malejendari waliotutangulia katika muziki na wapi hao watu gani hao naona nawazungumzia mimi nao maanisha?
Watu wengi wanafanya vizuri kiukweli. Wasanii wengi wanafanya vizuri kwenye performance, lakini tuache utani, tumzungumzie Mondi, Kiba naye anafanya vizuri, umenielewa? Yaani kwenye stage performance siku hizi anafanya vizuri sana, umenielewa? Kwa hiyo Mondi, Kiba, Rich Mavoko the baddest.
The baddest.
We, hatari sana. Mavoko mtu hatari sana.
Tulipokuja kwa Kid Billionaire hapo umekandamiza, umetilia bold wenyewe tunaita the baddest kabisa. Mavoko na kuna wapi mwanangu?
Mavoko mimi ameni-inspire vitu vingi sana, umenielewa? Japokuwa mimi namzidi kwenye sarakasi tu. Sarakasi mimi ndo aniwezi. Umenielewa? Japokuwa hapa leo sijabeduka hata sarakasi moja, lakini ni mtu ambaye namkubali sana. Anajua nini anafanya akiwa stage, anafahamu awape kitu gani mashabiki. Kwa hiyo namkubali sana Mavoko.
Moja kati ya sababu ya Wamvua na Jua kuchelewa video, inasemekana director alikuwa anaumwa, sijui alipata ajali. Hebu tuweke wazi ilikuwaje?
Uweze amini, tangu nianze kushoot na yule director, kila video ninayoshoot naye anaumwa. Kila video ninayoshoot naye yeye anaumwa. Punguza aliumwa, tulichelewa kushuti, Baba aliumwa. Hii wa Mvua na Jua ndo tuligaili kabisa yani kuendelea kushuti. Tuligaili kwa sababu alilala moja kwa moja, alishindwa kushuti. Kwa hiyo tumekaa karibu wiki 3. Umenielewa, jamaa bado anaumwa na hatuwezi kubadilisha director na nini, na material mengine alikuwa tayari hapo. Kwa hiyo nikaona fresh, basi ngoja tu tusubiri. Ndio tukasubiri, mdude huu hapo umetoka unasumbua sasa hivi.
Na unasumbua kweli. Hebu tuweke wazi kabisa sababu zilizotufanya YouTube channel yetu kufutika, kuanza upya katika upande wa YouTube. Hebu tuweke wazi leo Foby, tumalize kabisa hii hasama ya maswali yao.
Kuweka wazi swala la YouTube ni kwamba mimi sikupata faida miaka yangu yote niliyowahi kutoa miziki yangu. Na ndio maana ilivyotokea swala la kuonekana kuwa views zangu mimi, kwa sababu ukiangalia kiundani mimi siwezi kuangalia na watu milioni 2 miaka 4. Ngoma zangu zina hit, mwenyewe umeona hapa nimeimba wimbo wa CCM lakini uwanja umeinuka, si ndio? Sasa je, hawa watu wote si wanafika milioni 5 hawa, lakini sikuwahi kufikisha ngoma yangu yoyote views hata 500,000. Can you imagine? Kwa hiyo watu wamenipiga sana pesa, nikaona bora niachane na ile channel nianzishe upya kwa sababu na watu wengi basi, lakini sitawafanya kitu chochote, na kwa sababu niliwahi kujiunga na kampuni fulani na ndo wamefanya hayo mambo. Kwa hiyo sitowafanya chochote, na nimesema tu family life, Mwenyezi Mungu atanibariki, tutafanya vitu vingine vikubwa.
Inshallah tumalize kabisa. Wanasema kwamba Foby bana ni moja kati ya watu ambao anawapoteza sana wadada. Kwa sauti yake, lakini muziki wake wadada wanapotea kabisa. Na tunasema inasemekana pia Foby ni mwana mazoezi, mzee wa sarakasi, na umethibitisha hii leo. Inawezekana hii michubuko yako ya mdomoni inawezekana kwa sababu ya sarakasi au bebe bebe alikufumania akafinya.
Hapana, hii michubuko ni kwa kama unaona mimi na tour yangu inaitwa Usiku wa Foby. Naifanya mikoa mbalimbali, umenielewa? Jana nilikuwa Tanga, nilikuwa mkoani kwangu Ruvuma. Kwa hiyo hii imetokana nayo Ruvuma. Yaani kuna baridi kali sana, kwa hiyo ndo ikatokana na hii michubuko, lakini sio hayo mambo.
Pole sana kwa baridi ya Ruvuma.
Nashukuru sana.
Isije ikawa baridi ambalo hapo mwanangu.
Poa, nashukuru sana.
Good time brother.
Nashukuru sana.
Poa poa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.